Cha tatu ambacho unapaswa kukifanya ni kumruhusu Roho Mtakatifu akuhuishe. Roho Mtakatifu anahuisha nafsi za watu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 23 kuanzia mstari ule wa kwanza, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Anasema huniuisha nafsi yangu, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Kwa unamruhusu vipi Roho Mtakatifu auishe nafsi yako? Ni kwa kupitia neno la Mungu, kwa kupitia neno la Mungu. Vile unavyolisikia neno la Mungu, vile unavyolifuata neno la Mungu, vile unavyolikiri na kulitazama neno la Mungu, unamfanya Roho Mtakatifu awe na kitu cha kufanyia kazi katika nafsi yako. Kwa mfano, Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, halafu huku mkimtwika yeye fadhaa. Fadhaa ni mambo ambayo yanatuchosha. Fadhaa ni mambo ambayo yanatulemea. Fadhaa ni mambo ambayo yako ndani yetu, yanatufikirisha, yanatuwazisha, ambayo hayatupi majibu. Kwa anasema tukimtwika yeye fadhaa zetu. Kwa sababu gani? Anasema hujishughulisha sana na mambo yetu, kwamba Mungu yupo kazini kwa ajili ya jambo lako. Hata kama unaona linasimama, hata kama huoni kama chochote kinaendelea, kuna kitu Mungu anafanya. Kwa anasema mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaamua kulifuata lile neno. Unasema Baba, ninakushukuru kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yangu. Ninakushukuru kwa sababu unajishughulisha sana na hili swala ambalo limekuwa likiniumiza. Nami nakutwika wewe hiyo swala, nakutwika wewe hayo maumivu, nakutwika wewe hizo fadhaa, huko kusumbuka, huko kukata tamaa, hii hofu na kutwika wewe, kwa sababu wewe unashughulika sana na mambo yangu. Unasema ninachagua kuwa na furaha, ninachagua kujaa amani. Amani ya Kristo inatawala ndani yangu. Sina hofu, sina mashaka, sina wasiwasi, sina uchungu, sina hasira, kwa sababu pendo la Kristo linafanya kazi ndani yangu, linamiminika ndani yangu. Kwa hiyo unamruhusu Roho Mtakatifu kwa kulifuata neno, kwa kulikiri neno, kwa kulitazama neno, kwa kulishika neno. Kwa kadri unavyofanya hivyo, unaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ya uwisho. Kwa Roho Mtakatifu anakurejesha katika ubora wako, anairejesha nafsi yako, anaiburudisha nafsi yako, anaileta nafsi yako katika uhalisia wa mwanzo ambao Mungu alikuwa ameukusudia. Zaburi sura ile ya 19 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi yangu. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi yangu. Sheria ya Bwana ni neno lake. Kwa kadri ambavyo unaendelea kulisikiliza neno, kadri ambavyo unaendelea kuliamini neno, kadri ambavyo unaendelea kulikiri neno, kulitazama neno, kulitumainia neno, kuna burudiko linatokea ndani ya nafsi yako. Burudiko linatokea ndani ya nafsi yako. Kwa anasema haijalishi nini kimetokea, ninamwamini Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Haijalishi nini kimetokea, haijalishi wamenifanyia nini, ninajua Bwana yuko pamoja nami. Sitafadhaika, sitakuwa na wasiwasi, sitahangaika, sitabeba uchungu wala fadhaa, kwa sababu najua Bwana yu pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama umefanya hivyo na unaendelea kufanya hivyo, utaanza kuona ule mzigo unapungua kiasi kwamba unakuwa tayari kusamehe, unakuwa tayari kuachilia, unakuwa tayari kuona maisha kwa namna ya tofauti. Unaanza kuona furaha mbele yako, unaanza kuona tumaini kesho yako, unaanza kupanga mipango ukiwa na hamasa, kwa sababu ndani yako sasa hali ya kawaida imerudi. Unajua, mojawapo ya shida ambayo unajua ya kwamba, mojawapo ya sababu ya kujua kwamba kuna shida ndani Yako hauhamasiki tena kuhusu maisha, ni kama hamasa imekata, hauko excited na kesho, hauko excited na chochote kile. Lakini sasa Roho Mtakatifu anapofanya uhuisho ndani yako, unaanza kukuta unawaza kesho kwa shauku, unaanza kuifurahia wakati ujao, unafurahia nyakati zinazokuja, kwa sababu Mungu amefanya kitu ndani yako. Nataka niombe na wewe hapo ulipo, popote pale unaponisikia, najua umeshasema maneno, umeshafungua moyo wako, na sasa nguvu ya Mungu inakuwa juu yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila anayesikiliza haya maneno. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu unahudumia nafsi yake sahi, na kila vifungo ambavyo vilikuwa vimeshika nafsi yake, naamuru katika jina la Yesu, vinaachia hisia zake, vinaachia mawazo yake, vinaachia nira yake katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema ya kuachilia inayokuwa juu yake, neema ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Unampa kuona maisha kwa namna ya tofauti, unampa kutazama kwa hamasa, unampa kufurahia kwa sababu wewe ndiwe Mungu wake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba kwa ajili yake, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuambia endelea kumruhusu Roho Mtakatifu, na hata nataka nikupe mistari mingine ambayo unaweza ukaitafakari ukiwa peke yako, ukaisoma kwa sauti na ukaendelea kuburudisha nafsi yako kwa neno la Mungu. Zaburi ya 103 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa tano. Zaburi 103 mstari ule wa kwanza hadi wa tano, neno la Mungu linasema, nafsi yangu mhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Anasema, nafsi yangu himidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha wema uzee wako na ujana wako ukarejezwa kama tai. Kwa hiyo unaweza ukairudia hii mistari, ukaisema na kuirudia, kwa sababu kadri unavyofanya hivyo ni burudiko linatokea ndani ya nafsi yako. Lakini pia tumekuandalia maombi kwa ajili ya kufungua nafsi yako, maombi kwa ajili ya kuganga nafsi yako. Ukiachana na hii video, kutakuwa na video nyingine ambayo inaelekeza ni namna gani unaweza ukaomba kwa sauti yako mwenyewe, na kadri ambavyo utaomba hivyo utatoka kiwango kimoja cha utukufu hadi kingine, na utamfurahia Bwana na uhai ambao amekupa. Shalom, Mungu akubariki.